Na mtazamaji, ni Tim na Ben na muziki wao wa jazz ndani ya studio za KTN leo weekend. Tumekuwa nanyi kuanzia mwendo saa 12:30, kwa hivyo sitaki kusema mengi. Tuzungumzie masuala ya muziki wa soul na jazz hapa nchini Tim, maana ndio muziki umekuwa ukiufanya kwa muda mrefu sana.
Mziki wa soul na jazz ni mziki wa roho, wajua. Ni mziki ambao ndio una mizizi ya kila kitu.
Naam. Aha.
Ndio mziki ambao mimi naanza kujifundishia nikiwa mdogo, nimesikiza soul na blues na jazz.
Mm. Mm.
Yani kila siku kwenye redio ulikuwa tukisikiza redio mziki mwingi sana wa jazz na blues na soul.
Naam. Naam. Mhm.
Sasa ikibidi tujifundishe. Sasa kuna wazee mbele yetu ambao wako wakicheza vizuri sana.
Naam. Naam.
Sasa unatuonyesha polepole chords kidogo kidogo, kutuonyesha unapigwa vipi, unaimba vipi.
Mhm. Mhm. Naam.
Maana ni mziki unaimba, kama una njaa utaanguka.
Mhm. Lakini siku hizi naona vijana chipukizi wengi hawafuati mkondo huu, umeachiwa nyinyi muziki huu.
Kwa sababu hakuna mtu amewaonyesha, kwa sababu wamekuja manzia ya juu hapa.
Naam. Naam. Aha.
Umeona?
Naam.
Mwanzo wangeanza wakasikiza ule mziki ulianza vipi, zamani ulikuwa vipi, wakasikiza wakasikiza wakapata ile miondoko.
Naam. Mhm. Naam.
Sasa wakatumia ile miondoko kwa nyimbo zao, ndio utakuwa na mizizi, ile nyimbo zao zitakuwa na uzito zaidi, na zile nyimbo haziwezi kufa miezi miwili mitatu, nyimbo hakuna tena.
Naam. Mhm. Hakuna tena.
Hizi nyimbo zimepigwa kabla sisi hatujazaliwa, nyingine na mpaka kesho ukizipiga kuna watu wanasikia raha sana.
Aha. Naam. Naam. Timu, umekutana na watu maarufu wengi sana.
Oh.
Umepata nafasi ya kuimbia marais katika maeneo mbalimbali humu nchini, wengine pia kusafiri na wao, watu mashuhuri. Lakini uko umeweza kujizuia, uko pale pale. Tim nilimjua miaka 10 iliyopita yuko pale pale. Siri ni nini? Mbona huna majivuno? Wenzio wakipata nafasi kama hiyo, ungekuwa hatuwapati saa hizi, wako mteja ukaambia tafuta appointment, lakini Tim yuko pale pale. Kitu gani kimekufanya umesalia kwa pale, lakini umeimarika, lakini haijabadili desturi na tabia zako?
Unajua kitu kimoja mwanzo ni ujue mziki si madharau, si kujionyesha.
Naam. Naam.
Mziki unapigia watu wafurahike. Unaona?
Naam.
Kila mahali mziki, yani kuna wengine na shida zao, wakisikiza mziki wanasikia shida zao kidogo zinapungua, unaona?
Mhm. Naam.
Sasa wewe hata ukipigia marais, upigie wapi, hata leo nikaitwa nikapigia watu huko mitaani, mimi siwezi dharau, nitawapigia because ile mziki ni muhimu, unaweza kubadilisha maisha yao.
Naam. Mhm. Naam. Naam. Aha.
Unaona?
Umepata fursa kumwimbia Rais Uhuru Kenyatta. Okay, yeye ni mtu aina gani katika maeneo ya burudani? Hoja pengine akakutuza ama ikatupa pale kando.
Unajua rais wetu Uhuru anapenda mziki sana sana, na tupigia mziki lazima atakuja tusalimie pale, lazima, maana tumekuwa naye muda mrefu kabla hajakuwa rais.
Naam. Mhm. Na. Aha. Naam.
Kampeni zake za 2002 sisi ndio tulikuwa yeye akishuka kwenye helikopta, sisi tuko hapo chini tunaanza naye mziki.
Aha.
Unaona?
Naam, kwa miaka mingi.
Anapenda mziki sana sana, alafu ni mtu mmoja mwenye roho safi, unaona?
Eh.
Hana madharau.
Naam. Kwa hivyo ashawahi kutuza.
Ana mara nyingi sana, mara nyingi.
Kidogo anatoa ni ngapi? Ni mtu wa 500, 50 ama jamaa kuangusha maelfu mengi mengi.
Hatuwezi kusema maanake, unaona? Lakini yeye atakuja hata
Na bila shaka atakuja aonyeshe appreciation mtu.
sana sana sana.
Naam. Haya basi tunamalizia Tim, kumalizia mtazamaji, kwa ni sehemu yetu ya Kenya Halisi, tuko naye Tim na Ben tukizungumzia muziki wa soul na safari yao na yale mawili matatu ambayo wameweza kujifunza katika sanaa hii ya muziki. Haya, kumalizia wapatie burudani kidogo tukienda mapumziko.
I see trees of green, red roses too. Yeah, I see them bloom for me and for you. Then I think to myself, what a wonderful world. Yeah, I see skies of blue, clouds of white, bright blessed days, yeah, and sacred nights. Then I think to myself, what a wonderful world.
Yes, the colors of the rainbow, yes, so pretty in the sky, and also